Anti Mwena, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa alaikum salam mwananchi. Mwananchi mwenye tashiti zake mjini. Niambie.
Kutoka Dar es Salaam mpaka hapa kuifuata Young Africans.
Wewe uogopi? Wewe uogopi?
Naanzaje kuogopa?
Bwana mimi leo nina furaha ndugu yangu.
Hii furaha imeanzia wapi?
Yaani hii furaha imeanzia kwenye goli la kwanza la Clement Mzize. Mzize hatari. Ana baya. Goli la pili, goli la tatu, mimi sijaamini, yani nilikuwa naona jamani, nikasema jamani, hii Barcelona au hii Barcelona, yani mimi naona kama Barcelona fulani hivi. Unajua sisi tukishinda hata goli 5 hatuna mambo mengi. Sisi sio shamba la magoli bwana. Watu walijidadabua, oh, goli 5, si ni nani? Sisi zote tushawafunga wao wenyewe. Washajisahau.
Wakina nani hao sasa?
Au makonye tushawapiga 5. Yaani kuwapiga kwa Bukoba Kagera goli 5 ndio utafikiri kafunga goli 30. Wanaanza maneno. Oh, Sisi kwanza wao jana wame mbele kwa FC jana. Sisi tumepiga magoli yetu ya halali. Ta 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 hiyo hapo. Oh! Yaani umu tu. Umu tu. Hatari hiyo.
Gusa achia Mjerumani. Gusa achia Mjerumani imeitika.
Achia beko kulao. Gusa achia twende kwao. Achia twende kwao.
Aziz Ki amerudi. Aziz Ki karudi katika ubora wake.
Aziki ni watu, yani Aziki jamani. Aziki ana mambo makubwa. Naye ni binadamu na sasa hivi angalia mpira anaopiga Aziki. Aombee nini Aziki mwenyewe kama kajiombea mwenyewe sasa hivi. Wewe umeona mpira uliopiga leo Aziki? Umeona mpira uliopiga leo Aziki? Acheni maneno, acheni maneno. Acheni maneno nyinyi. Hamjui mpira mna kazi. Kwanza ameniuma juzi, mechi ya juzi. Banka sio kafanya nini? Ile ilikuwa goli la mkono lile, goli la mkono. Kupiga goli la mkono rahisi, mbona wewe ulipige? Kama kupiga goli la mkono rahisi, mbona upigi? Nimemaliza mdogo wangu.
Ndugu bado. Ukitoka hapa una Fountain Gate. Kutoka Fountain Gate una TP Mazembe.
Kwanza huyo Fountain Gate, huyo Fountain Gate ana goli zake naye hizi. Tukitoa huyo Mazembe huyo kwanza. Hapa tunampiga bila. Tukiwa uwanja wa nyumbani Taifa.
Hatuna masiala
Harmonize alivyoimba Yanga hii mnaifungaje? Naifungaje? Yanga alikuwa anamaanisha. Hawezi akaimbia timu nyingine bwana maneno kama yani yule anaandika mistari ya maana.
Ndio.
Wewe Harmonize hana baya Harmonize. Harmonize anakaa anatulia chinga, Konde Boy anakaa anatulia, anatulia, mdeka afu anaingiza mistari yake, afu ana
Gusa achia twende kwao imeanza kamilika.
Yes. Na hii sio kama imeanza kukamilika. Si muda mrefu tulikuwa tunasema gusa achia twende kwao. Tulikuwa tunaenda kwao ila tulikuwa tufanyi ushindi, si unaelewa? This time tunaenda kwao na tunawafunga. Yeah.
Mwambie operation imeanza.
Operation imeanza iti.
Yaani sio imeanza, operation tunaimalizia.
Operation imeanza.
Tumeanza muda mrefu, ila unajua kuna muda unaposhindana na nguvu za giza lazima ukubali kunyosha mikono.
Ni upepo tu.
Sisi watoto wa Mungu, usitutishie waganga, sawa? Kwa hiyo
Ni nani anawatishia? Ni nani anawatishia?
jirani anatuchekesha.
Nani huyo?
Jirani anatuchekesha.
Yupi?
Jirani,
Jirani yetu
Yupi huyo?
watoto wa Msimbazi, Simba,
na uzuri jirani yetu alipo sisi tupo.
Watuchekesha na nini?
wanatuchekesha kwa sababu wanajua wanachokifanya, alafu wanatuwekea sisi kama kiini macho. Kwa wao walikuwa mkia, sisi pale zamani sasa tulishakojoa.
Wamekutana sasa Prince Dube na Ateba.
Nani?
Ateba ni bouncer tu.
Prince Dube na Ateba.
Na bado Dube atatia tatu mechi ijayo.
Usitumie kauli hiyo mbaya. Umesikia? Labda nakuelekeza hivi, usirudie tena. Ateba ni mchezaji wa kawaida kwa level ya Simba.
Sana.
Dube sio mchezaji wa level hizi.
Haviendani.
Dube anatakiwa akachezee Man City, Liverpool, Real Madrid. Unaelewa? Ateba mchezaji wa kawaida, Mpanzu mchezaji wa kawaida.
Yule ni babu Mpanzu. Mpanzu ni babu.
Sisi tuna watu, ila sisi hatuwezi kuwazungumzia wao kama wanavyotuzungumzia sisi.
Hakuna mchezaji wa kumfananisha na Simba hapa Yanga.
Sisi tunazungumzia mpira, ila kwenye mpira hawana.
Yanga.